Kwa kirefu cha PURA ni Petroleum Upstream Regulatory Authority kwa Tanzania. Tuko hapa viwanja vya Sabasaba kwenye maonesho ya mwaka huu ili kuweza kueleza umma na wananchi juu ya shughuli ambazo tunazifanya nchini na uhalisia wa swala ambalo tunalifanyia tafiti ambalo ni mafuta na gesi asilia. Hadi sasa tumefikia wapi? Lakini pamoja na hayo, tuko hapa kuelezea wananchi ili wapate kuelewa miradi mbalimbali ambayo inatekelezwa kwenye mkondo huu wa juu, na mradi mmoja ambao ni mkubwa kabisa ambao tunatarajia hivi karibuni utatekelezwa hapa nchini ni mradi wa kubadili gesi tuliyoigundua maeneo ya Bahari Kuu kuwa katika hali ya kimiminika, yani liquefied natural gas au LNG project. Kwa hiyo kwa kuanzia tu labda nieleze nini maana ya mkondo wa juu. Katika value chain, yani mnyororo wa uongezaji wa thamani wa mafuta na gesi asilia, mafuta huwa yanachimbwa ardhini na gesi asilia inachimbwa ardhini. Na katika uchimbaji huo unaweza ukaishia kupata mafuta ambayo yanakuwa katika hali ya mafuta mazito au mafuta ghafi, au ukapata gesi ambayo tunaita gesi asilia kwa kuwa inatoka asilia huko chini, au ukapata maji au ukakosa chochote. Sasa kwa upande wa mafuta, unapopata mafuta ghafi au kwa upande wa gesi unapopata gesi ghafi, inakuwa imetoka ardhini ikiwa na mazao mengine. Kwa upande wa mafuta unapata mafuta ambayo yako kwenye hali ya tope tope, ambalo hili tope sasa linaloitwa kwa kitaalamu crude oil huwa linapelekwa kwenye refinery. Hapa zamani tulikuwa na refinery ambayo ilikuwa inaitwa Tipa maeneo ya Kigamboni kabla ya kufungwa mwaka 1998. Kwenye refinery tope lile huwa linachakatwa kupitia kwenye mnara mrefu, wale waliosoma kemia wanajua tunaita distillation tower, ambalo linachambua au linachakata mazao mbalimbali kutokana na utofauti wa joto, kwamba ule mnara unakuwa ni mrefu kwenda juu, lakini jinsi unavyopanda juu joto linazidi kupungua. Kwa hiyo ukiingiza lile tope, yale mazao ambayo ni rahisi kuyeyuka wakati yakichemshwa huwa yanabadilika kuwa gesi na yanaendelea kupanda juu. Kwa hiyo utakuta chini linabaki tope ambalo mara nyingi linabaki kuwa hivyo na linaitwa asphalt, ambayo baadaye huwa inatumika kwenye utengenezaji wa lami, lakini juu yake inatoka heavy fuel oil, juu yake kidogo inatoka IDO au industrial diesel oil, inakuja diesel ya kwenye magari, tutakuja kupata kerosene ambayo ni mafuta ya taa, itakuja kupatikana petroli juu kabisa. Alafu zile gesi ambazo hazijabadilika huwa zinachukuliwa zinaenda kupoozwa kwenye plant ambayo inapooza kupitia hydrogen, zina form kitu tunaita LPG au liquefied petroleum gas. Hiyo ndio gesi ya kwenye mitungi ambayo ni mzao wa uchakataji wa mafuta au mafuta ghafi au mafuta mazito. Sasa sisi kwenye tafiti ambazo tumezianza hapa nchini kuanzia miaka 50 tumeshaweza kugundua gesi tu. Hii gesi ni mchanganyiko wa gesi nyingi, lakini kiasi kikubwa kikemia ni methani. Wale waliosoma kemia ukiita methani ni CH4. Sasa hii gesi ambayo tuliigundua nayo ni chanzo cha nishati. Na imegundulika kuanzia miaka 50 na hadi sasa tulishachimba visima 96. Kati ya visima hivyo 44 tumepata gesi na vingine vilivyobaki katika 96 ambavyo ni 52 vimetoka bila kitu. Gesi ambayo imegundulika ambayo ni gesi asilia kwa hapa nchini imegundulika maeneo ya Songosongo, eneo la Mnazi Bay upande wa Mtwara na eneo jingine linaitwa Ntorya upande wa Mtwara. Lakini vile vile tumegundua gesi hii eneo la Bahari Kuu ambako kuna vitalu, kitalu namba 1, namba 2 na namba 4. Hadi sasa gesi hii imeweza au imefanikiwa kuzalishwa maeneo ya Mnazi Bay, eneo la Mtwara na Songosongo, na inaunganishwa kuletwa sokoni kupitia miradi miwili. Kwa maana ya kwamba gesi inapotoka ardhini inabidi isafishwe alafu isafirishwe. Kwa hiyo kuna mradi mmoja Ambao tunaita mradi wa Songas au Songosongo ambao ulijengwa miaka 2000 mpaka 2004, unaunganisha visima vilivyochimbwa Songosongo mpaka Dar es Salaam eneo la Ubungo kupitia bomba la inchi 16 na urefu wa kilomita 247.